Hapana, hii haiwezekani. Mungu wangu, nitoe hapa. Ushauri wangu wa kwanza, usiangalie nyuma yako sasa hivi na usithubutu kusogeza hata kidole chako, maana sekunde unayoiacha sasa hivi ndiyo itakayokuhukumu. Polepole lile jeneza la kioo linaanza kufunguka likitoa sauti ya mkwaruzo wa kutisha. Peter anafumbua macho, jasho la mauti likimtiririka mwilini. Haoni tena chumba chake cha harusi. Anajikuta amesimama katikati ya chumba cha ajabu kilichojaa mishumaa myeusi inayowaka moto wa bluu. Lakini kitu kilichomsimamisha mapigo ya moyo ni ukuta wa mbele yake. Kuta hizo zimeandikwa majina ya wanaume saba kwa damu mbichi inayochuruzika, na kwa mshangao mkubwa, jina la saba linaanza kujichora lenyewe taratibu. Peter, Peter, Peter. Peter alihisi baridi kali mgongoni. Aligeuka haraka akitaka kupiga kelele, lakini yule mtoto akasogea hatua moja mbele, akamnongoneza. Baba, usimwamini Latifa. Kabla hajakunywa kumbukumbu zako zote, kimbia baba. Peter akaanza kurudi nyuma, miguu ikimuuma kama imepigwa ganzi. Alitaka kukamata kitasa cha mlango, lakini mlango ukajifunga wenyewe kwa kishindo kikubwa. Ghafla, ile mishumaa yote mieusi ikazima kwa pamoja. Kimya kizito kikatawala. Kisha, kutoka kwenye giza hilo nene, sauti za wanawake wengi zilianza kusikika zikinong'ona kando ya masikio ya Peter. Tusaidie, tafadhali, mwambie asituue kana. Mwanga mdogo wa mishumaa ukarudi taratibu, na hapo ndipo Peter alipoiona laana ya mji huu. Mbele yake walikuwa wamesimama wanawake sita waliovalia nguo nyeupe za harusi. Nyuso zao zimejaa damu na mahali pa macho kulikuwa na mashimo matupu. Mmoja wao alimsogelea Peter akilia machozi ya damu. Kabla ya sisi, Latifa alikuwa anatumia wanaume tu kupata utajiri. Sasa hivi madhabahu yake yanahitaji watoto wetu. Na yule mtoto unayemwona siyo mtoto, ni roho ya kwanza kabisa Latifa aliyowahi kuitoa sadaka miaka 20 iliyopita. Ghafla, sauti nzito na ya kike inayotikisa ardhi inasikika kutoka juu. Mmenichoka? Wale wanawake sita wanapotea ghafla kama moshi. Peter aligeuka kwa kasi. Mlangoni alikuwa amesimama mke wake, mrembo wa jiji, malkia wa pesa, Latifa. Lakini safari hii hakuwa yule mrembo aliyemzoea. Alikuwa amevaa gauni jeupe la harusi lililoloa damu na miguu yake haikuwa inagusa chini, alikuwa anaelea hewani. Macho yake meusi yalikuwa yanang'aa kama moto wa kuzimu, na yule mtoto alikuwa amekaa begani mwake akicheka kwa dharau. Latifa akatabasamu taratibu, sauti yake ikawa kama ya watu watatu walioungana. Nilijua utachunguza siri yangu, Peter. Nilijua mwamba wangu ungehitaji kujua. Peter akaanza kulia machozi ya unyonge, maumivu ya kusalitiwa na mtu uliyempa moyo wako yakimchoma kifua. Latifa, lakini umeniambia unanipenda. Pesa, mahaba yote yale yalikuwa ni ya nini? Latifa alicheka kicheko cha kishirikina kilichovunja vioo vyote vya chumba kile. Nakupenda Peter, ndiyo maana nataka ukae nami milele. Ghafla, kuta za kile chumba zilianza kupasuka. Mikono ya mifupa na vivuli ikaanza kutoka ndani ya ukuta, ikimkamata Peter sehemu mbalimbali za mwili na kumshika koo. Peter alipiga kelele ya kuomba msaada, lakini yule mtoto aliyekuwa begani kwa Latifa akasema kwa sauti nzito kama ya mzee. Usipige kelele baba, bado hujaona sehemu ya chini kabisa ya nyumba yetu. Sakafu ilifunguka. Chini ya miguu ya Peter kulikuwa na shimo kubwa lenye moto mekundu. Ndani ya ule moto, sauti za wanaume sita zinasikika zikilia kwa maumivu makali mno. Peter alitazama chini, akaziona sura za wale wanaume sita waliopotea mjini. Mmoja wao alijinyosha kwenye moto, akapiga kelele. Kimbia Peter, usikubali! Lakini kabla hajamaliza, mikono mingi ya vivuli ikamvuta kwa nguvu na kumrudisha motoni. Peter alipiga magoti huku akilia kwa maumivu. Naomba uniache Latifa, na kuomba nenda na kila kitu, lakini uache roho yangu. Latifa alishuka taratibu kutoka hewani, akamsogelea Peter na kumshika uso polepole. Mkono wake ulikuwa wa baridi kuliko maiti. Ulichelewa baby, dakika zako za mwisho zimeanza sasa. Ghafla, saa ya ukutani ilianza kugonga yenyewe kwa nguvu. Dong, Dong, dong. Kila mlio wa saa hiyo ulivyoenda, mwili wa Peter ulianza kubadilika. Mishipa meusi ya kichawi ikaanza kusambaa usoni mwake kama minuwao. Macho yake yalianza kupoteza weupe, yakawa meusi kabisa. Alitaka kupiga kelele, lakini sauti yake ilibadilika, ikawa ya nzito na ya kishirikina. Yule mtoto akacheka kwa furaha ya ushindi. Mama, wa saba sasa hivi anaiva. Latifa akafumba macho yake akitabasamu kwa kiburi. Baada yake, tutaanza kutafuta mwanaume wa nane wa mji huu hapa. Mlipuko wa ukimya unatawala. Lakini kabla video haijaisha, ghafla inasikika sauti ya simu ya mkononi ikaita gizani. Kuna ujumbe mpya unaingia kutoka kwa namba isiyojulikana. Unasomeka: Uko hai? Usikubali kula chakula chake usiku wa leo. Nakuja kukuokoa. Peter anainua macho yake ya hofu ya mwisho, lakini akigeuka, Latifa tayari amesimama nyuma yake, ameshika sahani ya chakula huku akitabasamu lile tabasamu lake la hatari. Mwisho wa sehemu ya pili. Mchezo umekuwa mkubwa kuliko bomu la nyuklia. Je, ni nani aliyemtumia Peter ule ujumbe kwenye simu wakati tayari ameshakuwa msukule? Na je, yule mtu anayekuja kumwokoa atawahi kabla Peter hajala kile chakula kishirikina? Muda wako unauona unavyoisha kwenye screen. Gusa video hii mara mbili sasa hivi, bonyeza kitufe cha kufuata, yaani follow haraka sana, na share simulizi hii kwa watu watatu kuwaonya kuhusu chakula cha usiku. Kisha shuka kwenye comment uandike episode ya tatu. Fanya hivyo sasa hivi kabla mishumaa ya chumbani kwako haijazima yenyewe.